Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Jux.
Yep.
Juma Jux bwana ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na mahusiano yake kwa sasa hivi kati ya Jackie pamoja na yeye, lakini vile vile anaulizwa bwana, vipi sasa hivi uko single au taken?
Okay. Pamoja na yeye.
Na akaweza pia kujibu hilo swali kwa sababu tunaona tu mavideo video mara manini mara vidole mara viguu mara sijui nini, naanza kama Azazi Boss Lady na King Bae, najua zile kwao.
Mara vidole, mara miguu.
Ameweza kufunguka, lakini pia kitu ambacho mimi nilikuwa na hamu ya kukisikia ni kuhusiana na huyu mwanamke.
Okay.
Unajua toka ametoka Jux kama yani unajua ile yani distance ipo kubwa, japokuwa tufahamu nyuma ya pazia, lakini kwenye mitandao tu tunaona hawako karibu, wakati watu
Kajiweka mbali hivi. Yeah. Kabisa. Mitandao. Yeah. Jack unamwona mitikasi zake, mpenzi.
walikuwa wanasema Jux anamsubiria Jackie.
Mwanamke wake, si unajua zile mpaka watu walimbaga na wimbo tasubiri usilie mama takuona tena.
Msubiria Jackie. Ona tena
Kwa watu walikuwa wanaamini kabisa Jux huenda mpaka kuwa single kwa muda mrefu vile, baada ya kuachana na Vanessa, kuachana yule, bado naishi anamsubiri yule mwanamke wake.
bado anaishi kwenye wimbo wake,
Kwa hiyo watu wanasubiri akitoka tu Jux yupo naye hivi. Lakini pia mtu anatoka, huenda Jack pia anatoka na mindset yake mpya, anasema mimi nikitoka tu sasa hivi mahusiano mimi hakuna. Na unajua kwa mfano mpenzi wako ameenda kuhukumiwa, alafu ndo mtu ambaye ulikuwa unamtegemea ndo kila kitu kwako, alafu akitoka unatamani, asante, nashukuru Mwenyezi Mungu sana.
lakini uone kwamba Jux angekuwa na Jackie upepo wake ungebadilika kabisa.
Ungekwaje?
Yaani upepo wa Jackie ungebadilika na upepo wa Jux ungebadilika.
Yaani wakaongelewa sana.
Kwamba
Yeah, inawezekana pia kwanza wamerudi, penzi imerudi, si nini, wangeandikwa sana of course. Na Jack pia sio ni mdada fulani ambaye hapoi wala haboi kabisa, yuko poa mno.
Sasa iko hivi, alianza kuulizwa, alikuwa pale Clouds na akaanza kuulizwa, tusikilize hapa.
So je, status inasemaje sasa hivi? Taken, single, double double, taken.
I'm not single now.
Amesema yuko single.
I'm not single now. Siko single tena. No.
Jux amemove on bwana.
Ah, finally. Rafiki yako mpendwa kabisa jamani.
Yeah, yuko single bwana. Hapa sasa anaanza kuulizwa kuhusiana na rafiki yake mpendwa Jackie.
Jackie.
Your girlfriend ambaye mlikuwa wow, watu walikuwa wanapenda couple yenu before Vanessa hajaja, namzungumzia Jackie. Juzi tumeona story finally outside ametoka, yes, ametoka na nini, mmeshawasiliana hapo katikati?
Aha. Meshawasiliana hapo katikati, akasemaje Jux?
Sawa.
Yeah.
Na vipi mahusiano yenu sasa hivi, mna like friends, mnawasiliana na nini au?
Tuliongea, niliongea naye kipindi ambacho ametoka, niliongea naye tulichat kidogo. Yeah.
Tuchat kidogo.
Kwamba mimi ametoka, tuliongea naye kidogo kidogo, yani kwa maana yake yani kidogo, yani kwa chat kidogo.
Tuliongea tukachat kidogo. Hawa inavyoonekana labda walikuwa wamesha lose interest kwa kila mmoja tu.
Kila mmoja hana time naye, si ndio? Ndio maana hata Jackie alisema kwamba kinyesi cha zamani hakinuki, na kwa maana yake yani hawezi tena kaendelea kuwa akarudi tena kule miaka minne, miaka mingapi amekaa?
Miaka mingi.
7?
Miaka 8 sijui.
Si, miaka mingi sana, miaka mingi sana, unaona.
Miaka 8.
Kwa hiyo miaka ile yote inahama kabisa.
Akili inahama.
Yani hapa katikati ashakuwa, yani huyu hapa Jux ashakuwa na watu hapa katikati.
Mshakutana na watu.
Yani kwanza unajua mtu ambaye anasema yani wewe maana yake unaonekana vile umekoswa. Unaweza anakaa sasa nikirudi tena kwa Jux naonekana mimi sina tena, sina issue kwa sababu Jux ameshakuwa na mahusiano mengine tofauti tofauti, lakini mimi bado tena narudi tena kwa mshikaji yule yule. Kwa sababu alikuwa tujachumbiana kuoana si kama vile, acha ni move na maisha yangu tu kama vile. Na Jux naye pia naona kama amesha go ahead, ameshatoa mambo yakawa ni burudani.
Kwa maana yake walichat kidogo tu kupongezana, yani kwamba hongera sana umetoka karibu laiani.
Chati kidogo. Ya, siongela sana nini, karibu uraiani hapa ni fresh. Alipotoka.
Sisi tupo tunaendelea kati bwana, nitakucheki.
Ya, tunapambana. Sasa unaingia dukani hapo hivi kuna afu baadaye naingia studio.
Naingia dukani mara moja. Hadi leo.
Kwa hiyo hivyo yani.
Wanasema alipotoka.
Tuliongea tukachat kidogo.
Manake siku moja nadhani.
Unakuta kuchat kidogo hata message mbili tatu. Vipi bwana za siku fresh sasa uko poa sasa fresh na karibu sasa Mungu, karibu tena uraiani tunapambana ndio hivyo unajua harakati.
Karibu Rayani.
Fresh utakucheki baadaye naingia studio mara moja alafu baadaye ikamepita hivyo.
Hadi leo.
Kishikaje tu yani. Hata haumisi labda hata.
Labda Jackie yeye alikuwa Anapenda labda warudiane, lakini Jux
Kwa yote lakini Jux amesha move. Okay.
kuna mdada amemnasa. Hiyo inawezekana hiyo.
Yeah, kabisa ni muda mrefu sana jamani. Ni muda mrefu. Yaani kama ni mtoto basi kashazaliwa yuko si la pili. Yaani watu
Yuko la tatu. Sasa anaanza ni miaka 5.
miaka nane. Siku hizi kwa maana yake unakuta mtu ameshakuwa mtu mzima nini. Kwa hiyo lazima mtu kubadilisha mindset, kubadilisha mtazamo, kubadilisha kila kitu na maisha kiujumla. Hasa kama mimi na sisi naishi maisha haya na sio yale maisha ambayo nilikuwa naishi mwanzoni.
Lakini hatujua tuna mahusiano yoyote hapa katikati.
No, okay.
Lakini all in all she's good and that's very important.
No, yeah. True.
Furaha, karudi kwenye maisha yake ya kawaida. Yeah, hicho ni kitu kikubwa. Kwa hiyo
Kwa maana yake walivyochati mara moja tu.
Nikaishia hapo.
Hawajana mahusiano tena hapa katikati.
Hamna kuongea tena siku.
Lakini all in all she's good.
She's good.
Amejuaje sasa?
Basi anamuona anaposti ma location tofauti tofauti. Dada anakula bata sana huyu. Mimi nakuwa nafuata fuata kwenye page yake ya Instagram nini, nakuwa namuona mara yuko wapi, Dubai, mara Ufaransa. Yaani mtu aluti mitikasi mingi sana. Hapoi wala ana pesa huyu mdada huyo.
Kwa ametoka na hela.
Sasa nasikia kwamba ana mjengo mkali sana sijui.
Nafikiri alikuwa ameziweka benki.
Alafu tena alikuwa pesa zake zikuona kwa maana yake pesa ipo, ni mwendelezo tu wa kula maisha kama kawaida.
Yaani alikuwa ametunza.
Unajua dada fulani ambao wako smart. Kwa hiyo ndugu zake pia pesa
Sio kwamba angetulia akatengeneza sasa hata biashara yetu au katika kuzunguka huko ndo anatengeneza sasa.
yani yeye ndo mitikasi zake hizo, yani hivi yani anakuwa na mingo mingi, yani ana mingo mingo sana. Kwa anajikuta ndo anapata michongo mitikasi kimataifa zaidi. Huwezi jua mwanamke, kila mtu anakula kwa akili yake mjini hapa.
Amerudi amekuta video vixen umeshatoka kwenye ramani.
Wanani? Sasa washakuwa wengi wakina nani wakina nani. Kwa hiyo sasa hivi una kashapanda class pia, ukitaka awepo kwenye video yako unasema kwamba hela nyingi sana. Milioni 100 sasa unayo, milioni 200 unayo, inabidi sasa afanye mishemishe zake zenyewe ambazo anazifanya, anaingiza pesa. Kama kawaida, kama dawa.
labda nadhani unajua ni mtu ambaye kwa muda mrefu alikuwa yupo, labda kuna vitu anaviweka kidogo sawa. Kwa hiyo niliongea naye mwanzo, lakini sasa hivi sijaongea naye.
Ah.
Ni kitu kizuri.
Kwamba bwana alikuwa muda mrefu hayupo. Kwa labda sasa hivi kuna mishe zake yuko busy.
Anazifanya.
Kwa maana yake binti hajamtafuta, Jux naye hajamtafuta.
Na pia hajamtafuta.
Wote kimya kimya.
Kwa maana kila mtu anapambana kuweza kuhakikisha maisha yanasongesha namna gani.
Tukutane mwisho wa safari.
Tukutane sheli, kila mtu anajaza mafuta, wewe unaweka 10,000, mimi naweka full tank. Kwa hiyo ndio hivyo, tutakutana baadaye. Pambana.
Lakini Jux sasa hivi ana maisha.
Jana yuko vizuri sana. Yuko poa sasa hivi. Pambana, vijana wana struggle mpaka unaona kabisa kama jamaa anapambana kweli mpaka unaona katoboa. Ni Jux alivyoanza mpaka na sasa hivi ni maisha tofauti kabisa. Kaanza kidogo kidogo mpaka sio ameshafikia point fulani vile. Kuja ndio kushangaa jamaa ana pesa kuliko hata msanii yote Tanzania. Sema tu ni kwamba hatumuongelei ongelei sana kivile.
Nani Jux? Kweli?
Watu wanaonga mabrand ya mwanangu, ma African boy nini, ukuta anauza dunia nzima sasa hivi. Ukuta mwisho wa siku anakuja kuwa ni mtu ambaye ana pesa mingi. Kwa sasa hivi anazidi brand inazidi kukua zaidi African boy.
Hiyo ni kweli.